Wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu_Wapi. Naitwa Anna Male. Kipindi hiki cha Yu_Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu zao waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Kwa jina naitwa Bashiru Selemani Hassani, ni mkazi wa Mbagala kwa Mbiku. Nimepotelewa na mdogo wangu Baraka Selemani Hassani mwenye umri wa miaka 14, pia ni mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Mvuti. Amepotea tangu tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Alitumwa kwenda rangi tatu kununua bidhaa, hajarejea tena nyumbani. Kwa yeyote atakayemuona atupatie taarifa kupitia namba 0711 42 49 90 au atoe taarifa kwenye kituo cha polisi cha karibu.
Mimi naitwa Abdalla Mohamed Nasoro, naishi Pugu Kinyamwezi. Nimepotelewa na mwanangu anaitwa Muhammad Abdalla Muhammad, ana umri wa miaka 15, anaishi Mwananyamala Kisiwani. Amepotea tangu tarehe 15 mwezi wa 3 2020. Aliaga kwa mama yake kuwa anaenda kwa shangazi yake Magomeni Mapipa, lakini tokea siku hiyo hajaonekana mpaka leo. Kwa atakayemuona awasiliane na namba hizi hapa 0717 028887 au 0769 028887 au atoe taarifa kituo cha polisi.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu_Wapi. Naitwa Anna Malia na watakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.